Tuelekee kaunti namba 31 ambapo jamii ya Wapokot kutoka eneo la Nagum huko Laikipia wanalalamikia kutengwa na serikali kwa baadhi ya miradi muhimu kama vile elimu, wakisema ni jambo linalofanya kubaki nyuma zaidi. Wakizungumza kwenye mkutano wa kutoa mwelekeo wa kisiasa wa jamii hiyo, wakazi hawa wanaitaka serikali kufanya hima kujenga shule eneo hili na kuwatuma wataalamu waliohitimu ili kuwakomboa wana wao kutokana na minyororo ya ujinga wa kutojua kusoma na kuandika.
Asante, pigeni makofi mzee. Huyu ni mzee ya
Shule yetu ni hii, na mnaona ni kama ni kidogo, lakini sio kidogo. Ni zamani amejengwa hii shule, lakini tumekosa walimu. Na wakati tumekosa walimu, watoto anakuja, mtoto anasoma akipika class 2 anapelekwa shule ingine. Shule inaenda kwenda chini. Sasa shule hawezi enda juu. Juu watoto inapelekwa, mtoto akienda class 1, class 2, mtoto inaenda pale ingine.
Kweli area hii mali wako hapa wamezaa watoto, hii watoto wako naye, wako na watoto kabisa. Ukiona wamama hawa karibu kijiji moja hivi, watoto tuko na watoto wengi sana. Hii shule ambayo unaona hapa nilianzisha nikiwa assistant chief kwa msituni, na tukaita kanisa fulani wakuja ashikilie. Wakashikilia kujenga kanisa ili watoto wapate kuendelea kwa shule. Mpaka kwa saa hii hiyo shule imebaki hivyo.
Lazima tujue vile tutaishi na watu wengine. Lakini pia tukiwa viongozi lazima tuwaeleze na tuwapatie nafasi ya watu kukaa pamoja. Kwa sababu hata mkiwa Pokot, kweli mnaweza kaa Laikipia peke yenu? Laikipia si ni ya watu wote? Hata Wakikuyu si lazima wajue Laikipia ni ya watu yote? Sasa ikiwa ni ya watu yote, nyinyi mkiwa wale watu tunaongea juu yao, si lazima mjue vile mtakaa na jirani? Lazima mu create peaceful environment.